Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa alihi wasahbihi wa man walaha wa ba'd. Naomba dakika mbili tatu kwenu nyinyi tushughulikie kuhusu mambo ya mwezi, hasa kuhusu mwezi wa kuandama wa mfungo tatu. Hakika mambo ya mwezi ni mambo muhimu na ni mambo ambayo kwamba yana alaka na ibada, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, kwamba wanakuuliza wewe maswahaba zako kuhusu kubadilika miezi, kuandama miezi. Waambie ewe Muhammad kwamba hizo ni nyakati, ile kubadilika hali ya miezi, tukaona mwezi umebadilika, umepotea, mara umekuja tena, ni nyakati kwa watu wamekewa hizo. Wal hajj, pamoja na kujua siku za hija na siku za ibada nyingine. Hakika sisi si wajuzi sana wa elimu, lakini ittihad na kufuatilia ili kuweka umoja baina ya Waislamu. Lengo letu ni kupatikana amani na kuelewana na kufuata yale ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Swali liliyoko ni kwamba je, mwezi utaonekana lini na tuko katika tarehe gani? Hakika jana ambapo kwamba ilikuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 8 Julai, kwa wengine walioko mbele ilikuwa ni mwezi 28, asubuhi yake ilikuwa ni tarehe 28 kwa waliokuwa na tarehe ya mbele, na wale ambao kwamba wako nyuma ambao kwamba wanafuata matlai, haswa sisi tulioko Afrika Mashariki na sehemu nyingine, tulikuwa ni tarehe 27. Hakika tarehe 28 Julai, kusema la kweli, mimi mwenyewe niliuona mwezi asubuhi, na katika elimu tunavyojua kwamba mwezi hauwezi kuonekana katika tarehe 28 asubuhi. Mwezi ni kuonekana ima uonekane tarehe 27 na chini ya tarehe 27. Hiyo tarehe 27 kuonekana asubuhi huwa ni shida kuonekana, wala hilo bado hatujafikia lengo, lakini kutuonesha tu kwamba wale wanaosema wako kwenye tarehe 28 wajue kwamba tuliweza kuona mwezi alfajiri, na baadhi ya watu waaminifu pia wakauona mwezi alfajiri upande wa mashariki kwamba haujapotea mwezi kama ule. Kawaida tukiona mwezi umetokeza tarehe 27 huwa ni vigumu kuonekana kwa tarehe 29. Leo Ijumaa ambapo kwamba ni tarehe 9 Julai, tujue kwamba jua litazama saa 12 na dakika 23. Tukiangalia hali ya mwezi, mwezi utazama saa 11 na dakika 58. Inamaanisha mwezi utazama kabla ya kuzama jua. Jua litazama saa 12 na dakika 23, mwezi utazama saa 11 na dakika 58, kabla haijaingia saa 12 kwa zaidi ya dakika 30 zimepishana baina mwezi na jua. Pia la kustajabu ni kwamba mwezi mpaka sasa tumeufuatilia, tumeukuta haujamalizika upande wake wa mwanzo. Yaani mpaka sasa tunajua mwezi huwa unaanza mdogo, unakamilika, kisha unaanza kupungua tena pole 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 mpaka unamalizika wote, kisha unakuja sufuri. Leo tarehe 9 Julai ambapo kwamba ni siku ya Ijumaa, tumeufuatilia mwezi na twauona mpaka sasa mwezi haujamaliza mwanga wake, uko na asili kama unavyoona kwenye screen kwamba kuna asili fulani imebakia takriban asilimia moja, 1% ya mwezi mpaka umalizike kamili. Kesho ndo utapata baada ya masaa 24 ndo mwezi utaweza kulika kamili, na maanisha Ijumaa mosi tarehe 10 Julai mwezi utaingia katika upya wake wa sufuri, 0%. Utakuwa ni new moon. Kesho Jumamosi itakuwa ni new moon. Wale ambao kwamba wanataka kufuatilia mwezi leo wasema ni tarehe 29, wajue kwamba mwezi mpaka sasa haujakatika, hata haujaingia upande wa new moon. Wao wasema leo ni 29, mpaka sasa haujaingia new moon. Na Ijumamosi, na yoyote ambaye kwamba atakufuatilia masaili ya mwezi aweza kufuatilia na kutoa ushahidi kwamba mwezi ndio utakuwa uko kwenye 0%, na mwezi utaweza kuwa kwenye anga na sufuri, kwamba hakuna mtu aweza kuona mwezi kama huo kwa mwangaza wa sufuri. Jumamosi itakuwa ni 30 kwao, na katika 30 mwezi utashindikana kuonekana kwa wao. Twaomba kama kuna mtu atauona mwezi siku ya Jumamosi, yeye kwake ni tarehe 30 na amesema ameuona mwezi, twaomba awasiliane na sisi, Atupatie dimensions za pale sehemu aliyoko, atuambie ameuona mwezi saa ngapi, tutaweza kupiga hesabu kutoa dimension kama mwezi ameuona kweli, kwa sababu haiwezekani uwezo wa mwanadamu wala kifaa chochote cha kuweza kuona mwezi siku ya Ijumamosi, kwa sababu ni 0%, na Mwenyezi Mungu ni mweza zaidi na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Ama Jumapili, sisi kwa upande mwingine ambapo kwamba tufuata matolai, Ijumamosi itakuwa ndio tarehe 29 na tutashindwa sisi pia kuuona mwezi, na wale ambao kwamba ni 30 kwao pia watashindwa kuuona mwezi. Ijumapili mwezi utakuwa umepewa tena masaa 24 ya kujizaa, kwa hiyo mwezi utachelewa kuzama, utakuwa kwenye anga mpaka saa 1 na dakika 43 ukiwa na mwanga wa 2%, 2%. Kwa hiyo Jumapili, baina Jumamosi na Jumapili kuna tofauti ya masaa 24. Mwezi utakaa sana kwenye anga na utakuwa una mwangaza mwingi. Itakuwa ni ajabu binadamu kusema kwamba mwezi ni wa jana, yani Jumamosi mwezi akiona Jumapili akasema ni wajana Jumamosi, wakati mwezi umetukua masaa 24 kujizaa, lazima kutakuwa kuna tofauti kubwa na kutakuwa kuna tofauti kubwa katika kuzama inshallah. Kwa hiyo twatarajia, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi, kwamba tutaanza Dhulhijja tarehe 1 kwa wale watu wa mwandamo, tutaanza tarehe 1 siku ya Jumapili. Jumamosi itakuwa ndio tutaangalia mwezi Jumamosi. Tukiuangalia, samahani, Jumamosi tutaangalia mwezi, hatutouona, yamaanisha Jumapili itakuwa twakamilisha 30 na Jumatatu ndio itaanza tarehe 1 Dhulhijja kwa watu wanaofuata mwandamo wa mwezi. Jumamosi sisi tutaangalia mwezi itakuwa tarehe 29 na mwezi utakuwa 0%, na Jumapili mwezi ndio utakuwa umekamilika 30, hata utaonekana, lakini atakuwa hatuna haja kuangalia kwa sababu umejizaa. Na Jumatatu ndio tutaanza tarehe 1. Wale wanaofuata tarehe na kalenda na mwandamo wao naona wataanza tarehe 1 Jumapili, kwa sababu baada ya 30 hawawezi kuongeza 31, wala hatujasema wamekosea, kwa sababu hesabu zao zimefika 30, hawatouona mwezi. Wakiuona mwezi itabidi waanze moja. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie taufiki, baada ya kujua kwamba mwezi utakuwa ni tarehe 1 itakuwa ni Jumatatu, yamaanisha Arafa itakuwa ni siku ya 9 ya Dhulhijja, ambapo kwamba Jumatatu ni tarehe 1, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndo itakuwa ndo siku ya Arafa, na insha Allah Jumatano ndo itakuwa ndio siku ya Idi. Masaili kuhusu je, Arafa Saudia watakuwa mbele kuliko watu wengine? Je, Arafa tutabidi tufuatia huku ama ni vipi? Masaili haya Sheikh Muhammad Almarhum Dumila alielezea kwenye kitabu chake, yoyote anachokitaji, kitabu cha Mutaqat, ambapo kwamba ameelezea zaidi kuhusu tofauti ya baina ya Arafa na baina ya kisimamo cha Arafa. Ameelezea zaidi kwamba Arafa ni siku tofauti na kusimama Arafa nao watu wa hija ni siku tofauti, kwa sababu kama watu wa hija watasimama tarehe 9 Arafa, yamaanisha watu wa uzunguni itakuwa ni usiku. Je, wao itakuwa imewafikia Arafa? Kuna ikhtilafu za masaa na zama na hali. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo kwamba halina mzozo kwa wale ambao kwamba watakufuatilia vitabu, wataziona kwamba masaili kama haya ni masaili yako wazi, hayana mushkil, hayana mujadalat. Basi Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie taufiki, tuhimizana tuwe ni wenye kutinda kwa yule ambaye kwamba atapata uwezo wa kutinda, na kutinda ni baada ya salatul Eid. Twatarajia insha Allah Arafa iliyokuwa ya kheri, na siku 9 hizi ziwe ni siku za kheri za ibada, na Eid iwe ni Eid mubarak, na Mwenyezi Mungu atujalie taufiki, atujalie min alladhina yastami'una qawla yattabi'una ahsana, na wale watu wa haji Mwenyezi Mungu akubalie hija yao, na wale ambao kwamba wana dhiki Mwenyezi Mungu akidhi dhiki zao. Mwenyezi Mungu atujalie taufiki. Hapa utaona kwenye screen tumetumia, japokuwa hatukuweza kupata ramani kidogo, mashini zetu zimekuwa na matatizo. Ramani ya dunia mara hii hatutaweza kuitoa, pamoja na ramani ya pili ya dunia ambayo kwamba ni ya mwanachuoni mwingine. Ramani ya Sheikh Adam Ode hatutaweza kuitoa, na ramani ya pili pia hatutaweza kuitoa, lakini tutaweka badali. Tumetumia saa, hesabu za saa pamoja na hesabu ya saa ya saatul falakia, astronomy clock, tumeziweka mbili hapo, pamoja na kufuatilia sisi wenyewe mwenendo wa mwezi. Na ukitaka kujua hali zaidi, tutatoa video nyingine jinsi ya kuweza kufuatilia mwezi na kujua ni tarehe ngapi na ni tarehe ngapi.
Shukran kwa muda wenu, wa ala afwa minkum wa sadallahu waqatakum. Tumwombee Mungu aliyetufundisha elimu hii ya kufuatia mwezi, almarhum Sheikh Muhammad Dumila, ambaye kwamba Ramadhani tulikuwa naye katika mawazo kama haya, na sasa Mwenyezi Mungu amemkhitari, Mwenyezi Mungu amweke pahala pema. Hivi juzi ilikuwa ni 40 yake kuanzia fariki. Mwenyezi Mungu ajalie elimu zake aliyotukabidhi ziwe ni elimu zenye manufaa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.